Siku moja baada ya picha zinazoonyesha nyufa katika moja ya majengo ya hosteli za Magufuli katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuzagaa, Wakala wa Majengo Nchini TBA umekutana na waandishi wa habari kutoa ufafanuzi. Mtendaji Mkuu wa TBA Elius Mwakalinga amesema nyufa zilizoonekana katika eneo hilo ni za kawaida na tayari wameanza ukarabati.
Ile cracks zile zinatokea pale kwenye expansion joint, na expansion joint tumeiweka sehemu ambapo ni mwisho wa lile jengo ambako linaingia kwenye walkway ambako watu wanatoka nje au wanaenda kwenye ngazi, ni sehemu kama hizo. Kwa hiyo hakuna wasiwasi hata kidogo, yani kitu kidogo mno, yani ni kidogo sana basi tu kwa sababu ya mtu asiyejua, na wasamehe wale ambao sio profession yao kwa sababu wameingia wasiwasi, na lakini naomba radhi kwa kuwaingiza wasiwasi. Ambalo tunafikiria baada ya kutokea hicho na kwa kiwango kinachotokea huwa tunaweza kuenda kutreat, na sasa hivi tuna watu tayari wako standby kwa ajili ya kufanya hiyo.
Mwakalinga ametoa ufafanuzi kuhusu gharama na muda uliotumika kwa ajili ya ujenzi.
Nyinyi mnamfahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, hataki ujinga, anataka matumizi apunguze kwa kiasi kikubwa. Terms of reference alizotupa Mheshimiwa Rais ambaye ndio ofisi yake na ndio serikali, tumejenga kwa bilioni 10. Pale chuo kikuu watu wetu walikuwa wanaingia kwa shift, wanafika mpaka saa 12 asubuhi na wengine wanakuja kuingia wanaondoka. Kwa hiyo ukichukulia muda wa miezi 8 kwetu sisi, manake ni muda wa miezi si chini ya 16.
Kwa upande wake, mhandisi mkuu wa serikali Gaspar Rugemalira amezungumzia udongo wa eneo hilo.
Lakini kama ni udongo wa mfinyanzi inaweza kaenda 3, I mean 3 years hata above 3, inategemea ile mzigo tunaweka pale juu yake wa jengo, si ndio? Na aina yenyewe kama nilivyosema. Kwa hiyo mwaka mmoja na tena kama ni clay, yani udongo wa mfinyanzi hautoshi, inaweza kaendelea kutitia, inategemea na aina ya udongo.
Hosteli za Magufuli zilizo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimeanza kupokea wanafunzi mwaka wa masomo 2017-2018. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Dorini Mlai, TBC.